Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wananchi wa Mtibwani Wilayani Mkinga mkoani Tanga wameilalamikia halmashauri ya Mkinga kwa kushindwa kuwalipa fidia katika eneo walilopisha mradi wa zaidi ya viwanda 10 lililochukuliwa na mwekezaji kutoka kampuni ya Sinoma Hengya kutoka China. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wananchi hao wamesema leo wanamuomba Rais Magufuli aingilie kati, kwani kilio chao hicho kimekuwa cha muda mrefu na hakuna msaada wowote walioupata.
Tisha watu ambao ilikuwa hawana mashamba au walio na mashamba pori ambao wameyatelekeza wamelipwa. Sisi ambao tulikuwa na mashamba ambayo ndani yake ana majengo yetu ambayo ni majumba hatujalipwa mpaka sasa. Hii inashangaza sana. Wangelikuwa kama sisi tumelipwa, wale ambao walikuwa na kuvamizwa tu mashamba ambao sio ya kwao, wale wangeachwa, ingekuwa hii fadhali na tia tamaa. Lakini mwenye mwizi anapata fedha, mtu ambaye yupo katika kitu chake cha halali, amelima na mazao yake pale pale, amekaa kama familia, yule hakupata chochote. Hii kwa kusema kwetu, namuomba sana rais wetu Magufuli, hili kama anavyoshughulikia mambo mengine kwa uzito, na ili alichukulia uzito wa hali ya juu. Nyumba zetu zinapigwa minada kwa sababu hatuna, tumechukua fedha za watu, pesa tulizotoa tamaa mpaka sasa hivi hatujalipwa.
Ili aje tutatulie hili tatizo. Sisi twasomesha, hatuna makazi, hatuna lolote, tupo tu.
Nimezuiwa, siwezi kujenga tena pale kwa sababu ukijenga nyumba itakuja bomolewa. Eneo la shamba huwezi kulima, na kipindi hiki ni cha mvua, na wengine tutategemea kilimo.
Hata hivyo, mkurugenzi wa halmashauri ya Mkinga Rashid Gembe alipoulizwa kuhusu swala hilo, alisema yeye si msemaji bali msemaji ni mkuu wa wilaya, na akaenda mbali zaidi na kusema yeye ni bondia, hivyo tusiendelee kumhoji. Kisha akatoka nje na kuacha ofisini kwake waandishi 6 wakiwa wamekaa.
Sitatoa jibu zaidi ya nililotoa. Majibu yote yapo. Msemaji mkuu ni DC, na mimi na DC tunahusiana kila siku.
Kwa kama watu wa TV.
Please, please. Nyinyi zamani kwa bondia. Nataka sasa tufanye vurugu.
Kidogo kile unachokifahamu.
Tunachokizungu.
Wewe kumbe sio rafiki yangu.
Eneo hilo linalolalamikiwa na wananchi litagharimu dola za Kimarekani bilioni 3, ambapo kiwanda kitakuwa na uwezo wa kuzalisha tani milioni 7 kwa mwaka na kuiwezesha serikali kukusanya kodi ipatapo dola milioni 200 kwa mwaka. Pato ghafi la serikali kwa mwaka litakuwa dola milioni 200.